Tonight's gonna be a good night. Tonight's gonna be a good, good night. Feel it. Man, tonight is tonight, you know. Nakuja. Five. Five, I think 10. 10 minutes. Baby,
Yeah?
you're too slowly bana. Usifanye hivyo.
Nakuja.
Tuwai bana, wimbo umeshakamilika. Unajua nilikuwa naupigania muda mrefu afu leo kama naona itavyokuwa yani. Baby, cheza na time.
Yeah, I'm coming, babe.
Mimi najua kila kitu makeup, achana na hizo mambo.
Baby, you are so excited.
Yeah, of course. You know. That's my baby. Looks so delicious.
Thank you.
Ah, Nyamwezi Bele.
Mnyama.
Inakuwaje mzee?
Mtu mbaya niaje?
Uko vizuri?
Baba the best producer in town. Noma sana mwana.
Bwana bebe, niambie mrembo. Uko vizuri?
Ambie ndugu yangu.
Mzee baba, baba, ongeza waganga mwaka huu.
Vipi?
Ah, atakuloga.
Acha bwana. Noma sio? Acha bwana.
Bele ndugu yangu, kwa sasa inabidi nitafute waganga.
Oya, usiniambie bwana.
Nimepeleka wadau wa muziki. Tukakaa ngoma zikaplay kama 8. Ilifika nilifanana nao sura. Hatari eh?
Ah.
Mbona muziki? Wewe ile ngoma nimefanyia mix unajua siku ngapi? Karibuni wiki nzima.
Wiki nzima.
Sikia.
Oh yeah. Oh baby, Ah, umeua mwanangu.
Hiyo gita Baba nimeongeza.
Umeua baba, umeua.
You remind machungu niliyopita kwake,
Wow.
Kweli.
miba ya mapenzi sio mahala pake, hizo vikuku na
Wameisha.
Umesikia tunachoongezea?
makope kama ye.
Vitu umeongeza kwenye nani? Kwenye setup eh?
Vitu vingi sana nimeongezea hapo.
Sema sound card nao
Usini video call please, I swear
Yes, yeah,
noma sana.
you look like her.
iko vizuri.
I wish kama ungekuja fanana naye. Sitaki kumiss me maana mwisho hakuwa mzuri naye.
Kuna vitu umepiga chini hapa.
I wish kama ungekuja fanana naye.
Sikia hapo.
Sitaki kumiss me
Hiyo gita live au?
Ah, sasa kuuliza hiyo.
maana sina mpango naye. Mwenzi alinikomesha aliponikoleza, ghafla kanitowesha, tokomeza singe move forever.
Oyo. Oyo.
We.
Sometimes I don't believe
Wewe tulia.
Breezy huyo hapa.
Kwa cha msingi kikubwa ni kumwandaa Bele wa kimataifa zaidi.
Sure.
Upo kimataifa lakini atakele ili tusubwa nchi nzima, Afrika nzima, yani Bele Bele Bele.
Tumetoka.
Hii ngoma ni kubwa mshikaji.
Sema mwanangu lazima uende international mshikaji wangu. Yaani mwakani award zote zitakuwa zako.
Ah, wewe usinipambe Bele.
Tuambie tena kwa dude hili, kwa dude hili. Ah, tumeua.
Wale wadau kasema sisi kama wadau wa mziki wa nchi hii tunamuona Bele naye ni mkubwa, unajua Bele, yani Bele mkubwa yani yule. Umeelewa vizuri? Sio Bele yule.
Kwani hukunipigia simu mwanangu?
Ah, sasa tulia, sivika nyeti. Tumuona Bele mkubwa yani yule wa kimataifa yule ambaye akiingia sehemu unajua ile mabodyguard.
Wizkid mwenyewe anatetemeka hivi. Mwanangu, endorsement, shows, kila kitu mwakani cha kwangu.
Yes. Yani babu, sikia.
Kamata tumekamata yani. Sure.
aliponikoleza, ghafla kanitowesha, tokomeza singe move forever. Sometimes I don't believe nilimpenda.
We.
Sometimes I don't believe alikwenda. Sometimes I don't believe nilimpenda. Sometimes I don't believe nilimpenda. Umefanana naye sura, mwendo, dimples.
Hapo.
Umefanana naye sura, mwendo, kuongea.
Oyo.
Umefanana naye sura, mwendo, dimples. Umefanana naye sura,
Wow.
Ah, kama Chris
Hey.
we.
Brown hivi mwanangu.
Oh.
Sifa zote umetimiza,
Oyo.
Breezy mwenyewe habari ataipata hiyo.
wanipendeza, uko nyuma nilipoteza.
Chris Brown habari ataipata hiyo. Lazima akae.
Hatari mwanangu, yani ngoma.
Raundi hii. Raundi hii mwanangu silembi.
Yani kitu ambacho kipo Bele, wadau wanataka muziki mzuri. Unajua ukifanya ngoma ya kuwachezesha watu, watu wana stress sasa hivi, maisha magumu sana.
Kweli. Kweli, kweli.
Lakini hii audio yenyewe tu inaenda.
Completely mimi mwenyewe nimekuja na flash hapa tumalize kama vile.
Sikia Bele. Kuna vitu kidogo vitu mezani.
Kweli.
Kumbuka walipia 500,000, baba 500,000.
So, sikia nikwambie mwanangu. Mimi kutoka hapa naenda serious. Msanii.
Bele, ibaki 500,000, malizia nikupe ngoma yako. Tu yani, shida nini? Bele, sijalala wiki nzima usiku na mchana fanya mixing. Sasa mimi napata biashara.
Mwanangu, kuna watu nilikuwa nimeshapanga na kuja kuchukua ngoma rafiki yangu.
Sasa watu ndio kufanya mpango wa Lundo, ndio na Lundo tumalize.
Wananisubiria yani hapo, wananisubiria tayari.
Babu, nishaambia.
Ni kuchukua tu ngoma mwanangu na kwenda nayo.
Babu, wewe endelea kuisikiliza tu.
Yeah. Hizo vikuku na makope kama yeah.
Kajipange mwanangu, sawa? Mimi naongea kwenye
Sema mambo sio mwanangu, unazingua mshikaji wangu.
Usinifinye ko please.
Bele, unaongea nini?
Hatuishi hivyo bro, sio maisha nini.
Sasa kwa hiyo unataka nikuache bure bure, si ndio?
Baby, baby tuenzetu. Baby request Uber tuondoke.
Sikia. Bele. Bele.
Oa.
Hebu njoo.
Unadhalilisha mshikaji wangu.
Funga mlango au funga mlango.
Unadhalilisha mshikaji wangu.
Sikiliza. Tulia kwanza. Unafahamu na bata Fred. Bele. Naomba kuwa bebi wako. Kabisa ngoma.
Nini? Bitch.
Ah, Bele. Bele. Sikiliza basi kwanza Bele.
Pata ki.
Sasa Bele. Bele una bebe mzuri, hela huna. Sasa bora mimi niruke naye tu, kuna kitu gani? Kwanza swali nakwambia kizuri kula nduguyo, au sio bwana? Wewe pigo unaleta hizo hapo. Kana mimi naifuta na ukiniruhusu.
At least ungekuwa white, ingekuwa black. Alishani post ni post na ni mtag.
Production za bongo za kiwaki sana.
How?
The guy is very stupid. Siwezi kwenda tena kwenye ile studio kabisa, na nafikiria kuacha mziki kama sio kuchukua project yangu kwenda kuihamishia sehemu nyingine.
Tatizo nini? Mbona una temper kuliko kawaida?
Producer mdogo ana ngoma tatu redioni, hana hata nyimbo mbili ambazo amemix vizuri pale. Anaongea vitu vya kijinga ambavyo hamna mtu aliyekuongea kwenye dunia. Mimi 11 years kwenye game, kilia sijui nimuundie tume ya watu tumvizie akiwa anatoka pale. Hivi unasikiaga huo wimbo niliurekodi mimi, ameutoa fulani, ngoma imeshakuwa hit tayari. Ameutoa fulani, itakiwa je kurekodi kwangu, sasa hivi amenisnitch kaenda kwenye studio ya fulani fulani. That's it. Ndio inakuwaga hivyo kwa sababu wapumbavu kama ule.
Sasa baby, what the big deal? Kwamba yeye amegoma basi it's okay, lakini mbona umepanic yani?
Bora angegoma baby, bora angegoma. Hivi unajua wakati tunatoka pale aliniita ndani. Ameongea vitu vya kishenzi ambavyo wewe mwenyewe ukivisikia utamchukia milele. Anakuhitaji kama mapenzi ndio atoe wimbo.
What?
That's it.
Baby, hebu njoo kae. Baby, sit. You know I'll do everything for you, eh? Mimi nitafanya nachotaka.
Seriously? Baby, sijawahi kuamini kuna siku dogo atafikia hatua ambayo amefikia. I'm in peace off and big time.
Baba, sikiza. Haya mambo ni majaribu tu, yatapita, kila kitu kitaenda sawa. Usijali sana.
Hata kama nilikuwa nime expect nikipata ule wimbo nifanye mambo yangu yote, tubadilishe kila kitu. Angalia TV nimeiuza kwa sababu ya ule wimbo. Poteza time yangu muda wote nafuatilia kwa sababu hiyo. Yani imefikia kwamba watu wanataka watu wauze utu wao kwa sababu tu ya vitu. To me, Belle 9. Yeah, upcoming artist wangapi mambo kama haya yanawakuta? Imagine producer kama yule anatoa wapi confidence ya kuniambia mimi anakuhitaji. My God. Shit.
Usijali, kila kitu mimi nitakushughulikia. I have my way. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna vitu ambacho pale hawezi kuelewa.
Yaani nataka uwe normal.
Kila chochote kitakachotokea, don't forget that I love you.
Yeah.
Hello? Ingia ndani, geti liko wazi. Yeah. Ingia ndani, geti liko wazi. Hello.
Ngoja. Mambo hataki haraka.
Mhm.
Lazima uwe na vibe kidogo.
Mm.
Nimekuja kwa ajili yako.
Kweli. Jamani. Kwenye friji pale kuna kila aina ya vinywaji. Tachukua zile ambazo tutapata vibe kidogo, yaani tutachangamka. Jamani nyinyi. Mm. Ah. Ah. Wewe.
Dakika moja.
Okay. Mm. Mm. Oh. Mm.
I'm back.
Wow. Ah, hiyo kuna kucha babu hapo. Mm. Nachanganya vitu mpaka mwili kama nataka kwenye yani jamani, mimi Beleni kumpendea nini?
Kweli.
Unavyobodiana kama la kwangu. Unajua Beleni, labda uniambie umempenda Beleni kwa sababu ya sauti tu, hata anachomiliki zaidi ya sauti. Jamani.
Amna bwana, unajua penzi inaweza ikatokea tu, lakini sio kama nampenda kihivyo.
Naona
Yaani wewe Bele na wewe ni vitu vitu tofauti, hakupati kwa lolote.
kweli.
Kwanza umejazia cheki muscles.
Wow, jamani, huyu mtoto nyinyi.
Ya jana ile nilipokuona, kasema mbona sasa kama ndo type yangu hivi.
Jamani, wow.
Yaani sasa mbona ukaa mnyamwezi sana jamani, kaya au?
Wewe jamani, mama pumzika, ninakabidhi moyo mpaka nyayo.
Nikiwa kusema ningekupata mimi.
Yaani hapa nahisi kama napaa hivi, nataka niwe mawinguni kidogo. Kwa hiyo leo umeniambia kwa yote ya kwangu
Yaani ondoka.
ni kutumia mtandao. Jamani, mtoto utaniua mimi. Yaani nyinyi, yaani jiandae, nitakulamba kuanzia nyayo mpaka nywele.
Jamani. Bwana.
Wewe mwanamke utaniua.
Vibe haiwezi kuwa sawa. Ongeza tena.
Ah, jamani. Oh. Oh.
Are you okay?
Ah.
Hey. Mr. Producer. Mr. Producer. Hey.
Maliza. Boy. Sasa na mchezo watu. Sio zenyewe mzoezi. Ah. Niko hapa. Taratibu baba. Kuna project kama nifanye fanya hivi. Sasa ndio mwangu tayari. Mungu hiyo soda sio itakuwa ni vipi? Umefanana naye? Kwani mlisikia? Kwani mkeo nini? Nilikuwa umeverdose kwa hiyo uko umemzimisha mtoto wako. Maana kuna binti hapa.
Ataamka.
Ata mmoja.
Ni hela nyingi sana. Lakini kwa sababu kibongo bongo tunachukuliana poa. Hivyo inakuja inaiona kabisa. Ah!
Jamani.
Tajiri, tajiri.
Ingia saluni hapa. Haya poa. Abdalla vipi?
Ah, safi bro, vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu kama kawaida.
Naona design kama uko busy.
Eh bana, namalizia mshikaji tunampiga cutting ya ndevu hapa kidogo nini na niko fresh.
Kaka wewe.
Da, mambo.
Basi acha nipo naona namcheki mwanangu Kevin hapo.
Au sio?
Nipe nauli.
Haina noma basi poa, mimi nini basi message au nitakupigia basi nikimmaliza.
Sasa ukimaliza nicheki basi.
Hamna shida bro.
Abdalla, zamani.
Tajiri! Unamiliki dhahabu tunasema wana mgodi mwilini. Halo. Ah, unajua nini mwanangu? Mbona mshikaji anaondoka hapo? Huyu mshikaji hatari. Huyo mchizi. Wewe usimuone hivyo huyu jamaa huyo. Anamiliki mama mmoja. Tena leo gari yake kaja na hapa kwa fulani. Zamani alikuwa na kifani kangu kama cha rangi ya njano njano hiyo. Kama wale jamaa wa bondeni pale wanavyura wale. Kigari chake kilikuwa na rangi kile. Lakini sasa mshikaji sasa hivi ana hapa kapata mama mmoja ndio kampa hela. Lakini mwanangu mimi jamaa tabia zake za kutembea na wanafunzi mimi ndo sizipendi. Sasa hivi anadili na wanafunzi. Yaani kote kwa naitosha lakini sasa kaamua na wanafunzi, hiyo ndo mbaya sasa. Hiyo ndo mbaya kwa sababu namuona kabisa anafungwa. Alafu pia ule mama ana shoga yake. Ule shoga yake mimi ni sheko mpaka naye siku moja akanipa story kwamba shughuli yenyewe hamna kitu. Lakini mshikaji tabia yake anakuwa anachukua simu, anarekodi, anamtumia video, anadai hela. Akipewa hela ndo maisha yake yanaenda.
Yeah.
Lakini mswala wa wanafunzi, da mimi jamaa namuonea huruma. Yaani yule kama anachana bendera ya taifa vile. Unajua kutembea na mwanafunzi ni kama umechana bendera ya taifa eh? Hilo ni kosa, unashtakiwa na jamhuri. Wale watu wamekaa kwenye hela wawili, wale waongeaji, wale mmoja kavaa shuka, mmoja kavaa kitenge. Wale waongea kila wanakushtaki mahakamani na unafungwa. Mzee mwenyewe handsome boy, watu wazuri wote wanakuja kwako, wanakukimbilia ukaangalia na wanafunzi. Yule mwana yule, mimi nakwambia yule jamaa ana muda mrefu. Yule ana muda mrefu, mbona magari ataenda kuendeshea jela yale? Yaani mwanangu, katika vitu ambavyo mimi naviogopa ni mwanafunzi. Mwanafunzi baba, usicheze naye.
The one.
Ah, ayo maka.
Nakuaje?
Ayo maka.
Mnyamwezi wangu.
Niambie ndugu yangu.
Masana ile ile.
Kama kaa. Karibu baba, karibu.
Kama kawaida mwanangu.
Niambie.
Bwana kuna foleni mimi hapo mwanangu nataka kunyoa.
Ah.
Bwana vipi Mnyamwezi? Good good.
Hamna.
Kama kawaida.
Nilikuwa namalizia mshikaji tu hapa, yuko fresh, yuko good nini
Au sio? Basi fanya hivi mwanangu. Leo nataka unyoe. Kwa sababu kuna party fulani hivi nikawanyosha watu wadogo.
au sio? Eh.
Si unajua tu. Nikawanyosha na fahamiana.
Wewe tena huyo. Eh? Hiyo ndo mbaya sasa hiyo.
Lazima niwanyoshe watoto.
Tatizo lako mdogo wangu wewe bisho sana na wewe.
Ah, we mjini lazima ubisho bwana.
Eh?
Kuwa msafi upendwe. Kuwa mchafu atakupenda nani bwana? Ndio hivyo.
Makamu.
Kuwa msafi upendwe.
Eh?
Kuwa mchafu utanikimbia, utaniruhusu nije huko.
Eh?
Lazima niwanyoshe watu wadogo.
Bana. Fresh mwanangu, sio?
Bwana Mchali.
Karibu sana. Eh, jamaa fresh ni wewe. Tamaliza mchezo. Bana poa bana mwanangu.
Bwana poa.
Sema ndio hivyo bana. Kuwa makini bana, bendera ya taifa ndugu yangu, eh?
Haina mbaya.
Cheza nayo baba Jessica hataki utani sasa hivi. Kashasema shule bure,
Watoto wasome. Sasa nyinyi leteni mambo yenu.
Bwana fresh.
Poa Kinyamwezi, au sio? Ah. Bwana vipi mzee?
Kama kawa.
Bali.
Good good.
Poa.
Kama kawa.
Ah, bwana mchizi nasema nimemvumilia. Ah, mwana naye ana kichwa kibaya wewe.
Baba, uogopi mbavu ile?
Ah, mbavu wapi bwana wewe, yule mtu gani mtu kabeba mtu aleweki fomu lake ilivyo chini juu haijulikani. Wewe unamuonaje Mnyamwezi kiakili? Eh?
Ah, baba, sema.
Kwa sababu mshikaji mimi nimehangaika naye kumnyoa kichogo bwana. Kwa hiyo nimepata tabu, hapo anataka panki kama madiu. Kwa hiyo ikabidi nimpige za huku huku.
Baba, ninyoe vitu vitamu, nipige vitu vitamu, nipige vitu vitamu.
Sema nini? Mshikaji tunamjua mshikaji anakaa mtaa nyuma hapo.
Nampata.
Lakini mwanangu umesikia story yake? Yule mshikaji afanye kazi vizuri.
Acha masiara.
Mwanangu ujuagi na wewe. Oh, wewe unakaa wapi wewe?
Baba, sikiliza, sikiliza.
Eh?
Mbona mshtue, mbona?
Ah, wewe nini sikiliza? Sasa mtu umsaidie nini?
Asimuulize.
Kashakula viagra, kashakula kila kitu kimeshindikana.
Eh.
Umshtua na kumsaidia nini?
Nataka nimuulize.
Mwana, sikiliza.
Dawa si zipo.
Ngoja nikupe story yake yule mshikaji. Yule mshikaji alikuwa anakaa mtaa nyuma hapa. Umeelewa? Mchizi alikuwa na demu wake fulani anaitwa Mariam. Unaelewa? Yule Mariam ndiye alikuwa mteja wangu. Demu fulani alikuwa anapenda kunyoga panki hapa na anaweka bichi bichi.
Namjua Mariamu, namjua.
Sasa hivi anakanga kanga miguu ya kuku hapa kona.
Namjua.
Sasa yule pale kwa demu wake. Yule demu mimi ashakuwa story.
Eh.
Mimi nikamuuliza, wewe kwa nini umeachana na mchizi? Ndo akaanza kuniambia bwana yule mchizi ndio hivyo, sometimes anaamka, sometimes haamki. Sometimes anaamka, sometimes haamki. Naomba shughuli hamna mtu. Sasa mimi nashangaa na kungangana vyuma unajua. Sasa vyuma vinamsaidia nini?
Baba.
Ah, kuna watu jaji wanafurahisha mjinga.
Lakini vumbi silipo ndugu yangu.
Yule alimsaidia chochote, yule alijawahi bwana najisahau. Yule alijawahi kumsaidia chochote yule. Maana kama ndio hivyo, asingemwacha Mariam. Umeelewa? Mimi kaja hapa anajishosho off hapa, oh najua mwanangu nini, kavaa vitenge vyake vya 30,000 vile naye jifananisha, nikasema mwanangu Makavu, mwana umetokea umeniokoa. Nikasema huyu mji Makavu mtu wa Bahama Bahama.
Eh.
Eh?
Navaje sasa vitenge mimi mtu mimi so mlokole navaje vitu vile babu mimi mlokole.
Kwanza
Mambo ya lokole navaa mimi wapi na wapi?
mwana mwanangu, basi mwana da mwanangu kadhalilika sana. Alafu watu wakipita washikaji tunamchora. Akikatiza tu mchizi unaambia anaongea. Alafu mwamba naye anajiona mwamba, anajiona mtu. Mwamba. Mwamba anajikubali yani mshindwa bigi.
Sasa bodi lazima jikubali bobu.
Hakika asili yake si tunayo.
Ndio hivyo utafanyaje? Sema vumbi silipo lakini.
Mwanangu inasaidia siku hizi.
Haisaidii.
Halisaidii chochote.
Eh.
Yaani mwanangu da mpaka aibu yani.
Kama zamani.
Tajiri.
Ndio.
Umekuja muda mwafaka sana. Na huyu bwana naye nilikuwa ashamaliza hapa.
Eh.
Zilikuwa mbwembwe tu, tunaendelea na mbwembwe nini? Lakini mwana ameshamaliza. Karibu sana bwana bosi.
Vijana vipi?
Unakuwaje bobu?
Sawa.
Kama kawa.
Ah, vizuri tu.
Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri. Tuko live. Karibu bwana bosi bwana.
Mzee mzee una mbwembwe.
Unajua tena.
Ah.
Kazi yako lazima uiboreshe. Oya, Makamu.
Oya.
Adai mwanangu, au sio?
Gudi mwanangu, au sio?
Hapo umetoka hapo yani.
Au sio? Kinyamwezi.
Yaani hapo uko unakoenda huko. Kazi wanayo.
Taarifa wanazo.
Habari lazima waipate.
Sasa.
Poa basi mida basi.
Haina noma mwanangu.
Pitia hapo reception utamaliza hapo.
Ah, hapo hapo.
Poa. Karibu tajiri.
Eh. Jamani.
Nini tena bosi, eh?
Ah, choo.
Unajua bwana hela zikizidi nazo unakuwa kama unaumwa kila muda, yani unajisikia kwenda India. Eh? Si hela hizo.
Ah. Na maisha tu unajua.
Bosi bwana.
Mambo mengi.
Hivi bosi,
Ah.
kwenye nini maeneo yako huko hauna nafasi yote ya kazi huko?
Zamani, kwani hapa uliziki?
Sio mimi. Si umeona udogo aliotoka hapa? Udogo ana shida shenzi rafiki yangu. Bosi, wewe udogo ana matatizo, bosi.
Eh. Eh.
Umeona udogo mpaka nywele zake zimeanzia hapa kama kavaa kikofia mlegezo hivi. Ana shida.
Eh.
Ana matatizo kweli yani. Kwa sababu udogo si anakaa mtaa nyuma hapo.
Ndio.
Huyu wazazi wake walifariki wakamwachia nyumba.
Mhm.
Sasa pale kwenye nyumba kuna shangazi zake, wajomba nini.
Mhm.
Wewe unapomuona yule sio mzima kwa sababu wakati babake mwenyewe yuko hai alichukua kibendera kwa mganga kile kibarua akaenda kufunga juu ya mti. Kwa kikipepea naye anapepea. Tunapigaje staili ya leo vile vile?
Punguza tu taratibu huku, punguza na huku. Hizi ndevu ziache sunna.
Ndio. Wenye hela bwana mnaongeaga vizuri kweli ukiwa na hela.
Eh,
Ukiwa na hela unaongea vizuri sana. Ila bosi nilichokwambia uko serious kweli bwana, msaidie udogo bwana.
sawa.
Udogo unajua na matatizo unapomuona pale karogwa yule mwenzako, yule kuna muda unajua anapoteza kumbukumbu kabisa, na kuna muda yule akai kabisa kwao mwezi.
Kweli?
Kuna kipindi yule alipewa pikipiki ya mtu aendeshe, kibendera kile kikapepeka kinaelekea Morogoro.
Jamani. Mhm.
Tumemkamatia Chalinze.
Kwa hiyo pilipili tena ndogo.
Chalinze bosi, nakwambia tumemkamatia Chalinze. Ndio maana nakwambia bosi, yani wewe kama kweli serious una chochote cha kumsaidia dogo, msaidie.
Ambia.
Ah, vipi bwana?
Shwari, kama kawa. Shwari, mambo yanaendaje?
Nimekuja kusikiliza wito wako.
Sasa brother, tunafahamiana muda mrefu. Kazi naifanya mimi naijua. Sasa bro, mimi nipo kwenye kitengo nyeti sana katika serikali hii.
Okay.
Mimi nashughulika na mambo ya sheria. Sheria sasa hivi ya Tanzania ni ngumu sana brother. Sawa, mimi nakuita kama ndugu yangu. Unaelewa vipi?
Si.
Yaani sheria sasa hivi ni ngumu sana.
Sawa kwanza.
Mpaka ukipatikana na hatia.
Sasa sijaelewa unamaanisha nini, una dhumuni gani, unamlenga nani? Hebu niweke sawa.
Najua nimezunguka. Sasa wanawake wapo wengi sana hapa mjini. Sawa. Sasa kwa nini wewe udili na wanafunzi?
Unamaanisha nini? Yaani sijaelewa unalenga nini?
Kama ndugu yako tunaheshimiana muda mrefu.
Mimi natembea na wanafunzi.
Wewe unatembea na wanafunzi.
Hiyo sio rumba.
Hizo taarifa, sikiliza, mimi taarifa nimezipata pale sasa hivi. Sasa mimi kama ndugu yako nipo kitengo cha sheria, nakwambia ndio mimi mambo unayofanya achana nayo.
Unazungumzia saluni kwa Zawadi.
Wewe pale tunafunza.
Kwa Zawadi ndo amekupa hizo taarifa.
Wewe elewa hivi kwamba mimi nimezipata pale. Kwa nani usijue, ila ndio nimezipata pale taarifa. Nikaona sio bora nikuite ndugu yangu nikwambia haya mambo.
Kwanza nikushukuru Bwana Pascal, lakini kiukweli unapozungumzia rumba ni mtu mwenye mitoto wazuri, watu fulani classic. So naifahamu sheria ya nchi, kwani nifuate wanafunzi? So kwa hiyo ni Zawadi.
Sasa kama ni ziwani sawa, ila mimi nimekwambia nimezipata taarifa pale sawa. Sasa kama unafanya mambo brother na kuomba achana nayo.
Yaani nakwambia
Wanawake wako wengi sana.
Pascal, mimi ni mtu ambaye najulikana jiji zima, siwezi kufanya ujinga na upumbavu. Si mtu ambaye wanafunzi wanasaidia nini?
Kwa hiyo kwamba mimi nimezipata. Sitaki nikae nazo. Wewe ndugu yangu utapotea.
Nashukuru kwa taarifa. Siku zote habari ni zile za kwenye television, achana habari za watu wanaongea.
Sasa watu hawaje. Njaa sio usingizi, njaa. Sasa mimi na njaa na macho. Tajiri! Tajiri! Tajiri yeye!
Zumba! Lumba! Tajiri! Yaani bro nimekukimbiza kutoka huko Mwananyamala huko Manjunju huko mpaka hapa. Nakuita bro, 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 bro. Hivi bro nataka nikuulize swali. Kwa nini sasa hivi hauji kunyoa saloni kwangu eh? Maana nakuona tu unaenda, unarudi. Unaenda, unarudi. Najiuliza tatizo liko wapi bro zangu uji ofisini eh?
Yaani, mimi nashangaa. Kwa umenikimbiza kote huko kutoka kule mpaka hapa. Kisa ni wewe tu kujua kama nanyoa saloni kwako au sinyoe. Waswahili wanakuambia hivi, kuna kitu kinaitwa Google. Unatakiwa ujigoogle ujue nini tatizo lako Bwana Zawadi. Eh? Ukiwa na mtu mkubwa na take action, ujue kuna something wrong. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo jiongeze. So wewe umeshindwa kujielewa nini tatizo.
Ah, sijajua bado. Tajiri!
Ingia saloni ya.
Tajiri!
Haya poa. Abdalla vipi?
Ah, safi bro, vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu kama kawaida.
Naona design kama uko busy.
Eh bana, ninamalizia mshikaji tunampiga cutting ya ndevu hapa kidogo nini na niko fresh.
Kaka wewe.
Sawa, mambo vipi?
Basi acha niko naona namcheki mwanangu Kevin hapo.
Au si?
Nikiwa narudi.
Haina noma basi poa, mimi nini basi message au nitakupigia basi nikimmaliza.
Sasa ukimaliza nicheki.
Hamna shida bro.
Abdalla, Zawadi.
Tajiri! Unamiliki dhahabu tunasema una mgodi mwilini. Halo. Ah, unajua nini mwanangu? Mbona mshikaji anatoka hapo? Huyu mshikaji hatari. Huyo mchizi. Wewe usimuone hivyo huyu jamaa huyo. Anamiliki mama mmoja. Tena leo gari yake kaja na hapa kwa fulani. Zamani alikuwa na kifani kangu kama cha rangi ya njano njano hivi.
Yeah.
Kama wale jamaa wa bondeni pale wanavyula wale.
Ndio.
Kigari chake kwa rangi kile. Lakini sasa mshikaji sasa hivi ana hapa kapata mama mmoja ndio kampa hela. Lakini mwanangu mimi jamaa tabia zake za kutembea na wanafunzi mimi ndo sizipendi. Sasa hivi anadili na wanafunzi. Yaani kote kwa naitosha lakini sasa kama na wanafunzi hiyo ndo mbaya sasa. Hiyo ndo mbaya kwa sababu namuona kabisa anafungwa.
Yaimba.
Alafu pia ule mama ana shoga yake. Kwa shoga yake mimi nishaigombaga naye siku moja akanipa story kwamba shughuli yenyewe hamna kitu. Lakini mshikaji tabia yake anakuwa anachukua simu, anarekodi, anamtumia video, anadai hela. Akipewa hela ndio maisha yake yanaenda.
Yeah.
Lakini mswala wa wanafunzi, na mimi jamaa namuonea huruma. Yaani yule kama anachana bendera ya taifa vile. Unajua kutembea na mwanafunzi ni kama umechana bendera ya taifa eh. Hilo ni kosa, unashtakiwa na jamhuri. Wale watu wamekaa kwenye hela wawili, wale waongeaji, wale mmoja kavaa shuka, mmoja kavaa kitenge. Wale waongea kila wanakushtaki mahakamani na unafungwa. Mzee mwenyewe handsome boy, watu wazuri wote wanakuja kwako, wanakukimbilia ukaangalia na wanafunzi. Yule mwana yule, mimi nakwambia jamaa ana muda mrefu. Yule ana muda mrefu, mbona magari ataenda kuendeshea jela yale? Yaani mwanangu, katika vitu ambavyo mimi naviogopa ni mwanafunzi. Mwanafunzi baba, usicheze naye.
Acha nikwambie kitu kimoja. Bwana Zawadi, kinachokuponza ni kitu kimoja. Huu mdomo. Yaani unaongea huyu akija unaongea huyu. Acha maneno maneno, fanya kazi. Acha usnichi. Hivi wewe ni mtu wa kuambia watu kuwa mimi natembea na wanafunzi. Unataka kunichafua, unataka niende jela. Ukienda jela utamnyoa nani? Sasa nini faida ya wewe kuambia watu Lumba anatembea na wanafunzi? Nini bwana Zawadi umenifumania mimi na wanafunzi? Unaijua serikali yenyewe ilivyo. Unataka nipotee?
Bro, mimi labda nikueleze kitu tu bla zangu. Mimi naomba unisamehe. Unajua mimi bwana, yani mimi sijui hata nini kimetokea jamani, mimi jamani mdomo huu. Hivi kwa nini mdomo mimi unaniponza? Yaani mimi bro, kiukweli bla zangu, kama nimekosea, naomba unisamehe lakini usiniache. Yaani bora waende watu wote waondoke lakini sio wewe. Kwa sababu bro, wewe ukija kunyoa lazima uache 10,000 kila siku. Na unanyoa kila baada ya siku mbili bro, wewe unanyoa. Si unaelewa blaza? Na mimi bosi wangu hesabu ya kiti pale ni 70,000. Ina maana ukiacha 70,000 ya bosi na 70,000 ya kwangu, maana yake inakuwa kama saluni ya kwetu wote mimi na yeye, yani tunaenda hivi sambamba, tunaenda hivi sambamba mimi na yeye.
Mimi kuangalia wewe Zawadi, hakuna unachomiliki zaidi ya hicho kitabu.
Hey.
Mbona kienyeji?
Jamani baby, ukinifurahisha kwa hatari.
Ndiyo, lakini unaondoka ondoka tu.
Baby, yaani ni gentleman.
Kwa nini jamani Shamsa?
Yaani nimelala usiku kutwa hata hujanisumbua.
Unajua mi mpaka nipewe jamani.
Kweli? Jamani.
Sasa jamani.
Basi mimi nzuri na wewe sawa?
Utanipa leo?
Eh.
Jamani mimi. Sasa leo inabidi unipe, sio mpaka niombe kuomba, siwezi.
Usijali, yaani leo wala utaomba, nitakupa mwenyewe.
Kweli.
Eh. Ngoja tu nikamwangalie mgonjwa alafu si unajua lazima kule nipike.
Sawa.
Eh, alafu
Jamani, kweli.
sawa. Kweli
Jamani.
bye.
Haya baby.
Bye.
Salimia mgonjwa. Jamani.
Anko. Anko. Anko.
Uncle.
Anko. Anko. Toto la dada hilo anko, eh? Anko midevu hilo anko. Anko, anko. Anko. Anko.
Karibu ndani.
Anko. Anko mmenenepa namna hiyo. Mambo makubwa. Jomba. Mjomba bwana. Sasa mjomba napokuambia mjomba tangu nilipofika hapa mjomba bwana, pasingetoka hapa kaenda kuoga. Nimeoga mjomba nipa subiri kidogo nivae mavazi yako. Nikaingia kwenye friji mjomba mule bwana nikaenda kuchukua maziwa mjomba. Na kidonda mjomba unavyokiona mjomba cha kwako, wala usihofu mjomba. Vitu vyote mjomba vya mpoa wangu hivi, vya kwako mjomba hivi. Kwa mjomba pazuri bwana.
Mjomba. Unajua maisha vizuri.
Sawa sana. Kwa nini mjomba ninapokuambia mimi umri huu mjomba mimi sijui maisha? Mjomba maisha mimi najua kweli kweli mjomba. Tena usiwe na wasiwasi kuhusu maisha hapa. Mjomba mambo ya mchezo. Mjomba nakwambia tena hapa sasa hivi nimejiepusha na mabibo. Asina kunywa vitu vyeupe vyeupe tu maziwa kwa mjomba. Kwa mjomba hapa una vyakula vingi mjomba kuliko watu mjomba. Jambo la mchezo mjomba.
Naona tukiendelea kweli.
Mimi mjomba nipo nipo hapa mjomba. Mjomba mimi hapa nipo nipo. Tena nipo nipo kweli kweli mjomba hapa ninapokuambia. Kwa nini mjomba ana swali mengi namna hiyo bwana? Eh, mjomba? Naangalia vitu huku bwana. Eh, namna hiyo vitu.
Umependeza.
Mjomba kujua vitu vyako vya vizuri bwana. Na mimi nimepiga vitu vya mjomba wangu leo bwana, mimi nionekana mjini mjini. Kutoka kuvaa makoti tu bwana, kama kuna baridi kutoka kucha mvua inanyesha. Mimi sitaki mambo hayo bwana wewe. Vitu vizuri. Mabibo bye bye. Mjomba simu yako hiyo bwana wewe.
Mjomba, wacha naongea na simu.
Haya mjomba. Haya mjomba.
Mjomba, fanya ondoke tu.
Mjomba ongea na simu tu bwana wewe. Mambo kunoga mjini hapa. Mjomba. Nipokee chakula pale mjomba. Kipo hapo sebuleni mjomba chakula.
Sijali mjomba. Nimeshakuwa huko alikotoka.
Mjomba bwana wewe kuna kupenda kula mabarabarani wewe? Ah! Chali sana mimi. Mjomba. Ya nini tena?
Kwani Hizi nini? Unazijua?
Mjomba, hiyo si kinga hiyo. Sasa mbona umeweka kitandani mjomba kinga hiyo?
Mjomba, ndio zenyewe hizi. Huwa natumia kabla ya kulala.
Eh? Wewe mjomba. Sema mjomba, hii kinga binafsi uweka kitandani namna hii mjomba, utakufanya nini mjomba? Eh?
Natumia tu sheria. Tena tunatumia. Tunatumia. Natumiaga hizi kila siku.
Wewe mjomba kweli mjomba una maana kabisa mjomba. Sema mjomba vitu hivi mjomba uvae wewe mjomba, mimi ni hapa kitandani mjomba. Mjomba unataka kunifanya nini wewe? Eh?
Unajua huu mtaa tunaokaa kuna washirikina, kuna wachawi. Usiku wanakujaga wale majini mahaba, majini Maimuna. Ukivaa kinga unaweza kuamka asubuhi umejitupa usiku mzima umefanya mapenzi na jini Maimuna au mahaba. Ukichafuka uchafui shuka au uchafui sehemu nyingine yoyote, unachukua tu unavua na kutupa. Kwa hiyo kabla ya kulala unavaa kabisa.
Hivi kwa nini mjomba? Eh? Mjomba mbona umebadilika tabia namna hii lakini? Eh? Mjomba unataka kunifanya nini mjomba? Wewe mjomba wako hujui. Baba mmoja mama mmoja, eh? Na mama yako mjomba. Mjomba unakuweka mjomba utakuvaa hii tena mjomba. Unataka kunifanya nini mie mjomba? Eh?
Lakini uhalisia hiki hata wewe mjomba unaweza ukavaa.
Ah! Mjomba unania mbaya na mimi inaonekana kabisa. Mimi nakwambia mjomba siwezi.
Nisikilize mjomba, kelele za nini?
Eh?
Wewe unaongea taratibu.
Mjomba unataka kunilala mimi tena mjomba. Unataka kunilala mjomba?
Mimi sijasema hivyo, kama unasema hivyo sasa.
Hivi kwa nini mjomba unapofanya hichi kitu mjomba kuna unakosa hii eh?
Mjomba, huu ni uoga tu, lakini hii ni vitu vya kawaida. Tunazuia uchafu vitu vingi jamani mjomba.
Ah, mjomba mimi hapo nimekuwa usipawezi mjomba. Haiwezekani mjomba, mjomba mimi binafsi unaniwekea kinga hapa kabisa na kondomu juu ili unavaa. Sasa mimi ni mahaba mimi mjomba. Mambo gani shuka yako mjomba chukua bwana. Siwezi mimi. Ah! Aha, tuna siku hizi mmeharibika kama hivi.
Mjomba, mjomba. Ukibarikiwa akili nyingi, unatumia kidogo. Ushangaa mtu anapalika, anahangaika. Mjomba, tumia tu uwezo wako wa akili kidogo. Tenda kazi vizuri.
Mimi mtoto sasa simuelewi kabisa. Kwa mambo haya ambayo mimi sasa nayafanya hapa ndani simuelewi. Mimi nakwambia lazima nikamwambie mama yake. Nikilala hii ndo hatari tena bwana huyu eh? Sasa nilaleje tena hapa? Eh? Mtu na mashaka mashaka namna hii kweli jamani? Ah! Siwezi. Basi mimi nilale hivi kama Yesu tena. Kwa sababu haiwezekani mtoto kutoka haribika namna hii kweli. Mtoto kunifanyia mimi hivi kweli? Nasikitika kwa mengi kweli hapa. Najuta kwa nini nimekuja huku mjini. Mtu kunifanyia mimi mambo haya kweli huyu? Mtoto wa dada yangu mwenyewe kabisa. Hapa hapalaliki hapa sasa. Hapa hapalaliki. Mimi nasubiria hapa pakuche tu. Pakikucha tu. Moja kwa moja. Na kuna gari la Mtwara nirudi nyumbani. Mambo yako nichosha chosha mtoto mimi usingizi nzima mimi mambo nimechoka mwili nzima hapa lakini mtoto mbaya huyu jamani, mtoto mbaya huyu. Haiwezekani jamani eh? Haya mambo gani lakini? Huyu si mpango mwenyewe mimi bwana. Eh? Mambo yako kunifanyia hivi mimi naweza kweli? Ah. Sasa mambo gani haya jamani? Mtu kitandani jamani, mtu analala na kondomu huyu. Eh? Si mambo ya hatari haya. Kusema kunifanyia mimi vibaya tu. Ili nijikichiki mie tena.
Siwezi bwana. Mimi siwezi kabisa. Haiwezekani kabisa nachosema, haiwezekani, haiwezekani. Haya ni mambo gani lakini mambo ya kufanyiana hivi? Eh? Mimi mjomba wake kabisa, baba mmoja, mama mmoja. Eh? Leo kunifanya mimi hivi kweli? Kunifanya vile Mimi bwana niondoke tu nyumbani, rudi kwangu tu Mkunya. Mambo haya hawezi mimi bwana. Sasa mimi nitaendaje nyumbani lakini mimi nitaendaje nyumbani wakati pesa yenyewe sina bwana. Mimi hata nauli kwenda nyumbani hapa sina bwana. Eh? Eh bwana hebu wewe mpwa wewe. Hebu nipeke hiyo nauli bwana wewe. Jamaa. Mtoto mbaya sana huyu, mtoto mbaya sana huyu. Sasa mambo siwezi bwana. Siku hizo ameharibika hawa. Wewe mpwa wangu Lumba, dawa ya moto ni moto. Haingii mtu atoki mtu humu ndani humu chacha. Mimi ninavyokuambia narudi kwangu Mkunya kwa dada yangu. Narudi kwangu Mkunya, hapa ni mama yako wewe, nenda kumwambia mambo yote. Atoki mtu haingii mtu humu ndani, dawa ya moto ni moto nakwambia. Wewe namna gani bwana? Wewe kunifanyia hivyo mimi mjomba wako? Toto siku hizi mmeabili. Jamani. Atoki mtu humu nakwambia, kazi unayo humo. Na tena tutaonana, utakuja kule, utakuja.
Funguo iko wapi? Shamsa.
Funguo hiyo ni vipi bwana? Fungua mlango.
Sioni funguo. Sioni funguo.
Juma.
Huyo atakuwa mjomba. Hapo nje hujakutana na mjomba.
Nini? Hivyo una akili kweli? Huyo mjomba wako kafikaje?
Yeye tutakuwa kafunga tu lazima jamani, mjomba wangu mbaya. Sasa tunafanyaje? Yaani sasa mjomba kwa nini kaondoka na funguo? Mjomba mbaya sana.
Hebu acha kunichosha basi Lumba, hebu fungua basi mlango. Mbona hivyo? Ah.
Shamsa, nimeangalia kote hapa hakuna. Sasa sijui tunafanyaje.
Kwa hiyo nifanyeje?
Yaani anachofanya mjomba ni kitu cha kunikomoa tu mimi. Maana mimi nilikuwa chumbani muda wote huu. Nilikuwa najiandaa kusubiria wewe. Nisikilize kwa makini. Mimi ninachokiomba, Shamsa, nisikilize mama. Ninachokuomba mimi, wacha mimi nimpigie simu fundi. Akija hapa atengeneze afungue, uingie ndani. Tuendelee na mambo ya binadamu. Jamani mimi.
Ha? Yaani mwendawazimu kweli. Kwa hiyo mimi nikae hapa mpaka umpigie ufundi wako aje afungue mlango.
Usiondoke Shamsa, nisikilize. Mbona mimi nikuvumilia muda wote? Nilikuwa nakaa tu, nilikaa chumbani, nikaa natengeneza saikolojia yangu, natengeneza mawazo yangu, na refresh mind.
Na we una wazimu wewe, sio mzima, sina muda huo. Bwana, kwa heri, mimi naondoka zangu, siwezi kukaa muda wote huo.
Shamsa. Wewe Shamsa. Shamsa jamani. Shamsa.
Sasa mke wangu. Mke wangu. Ni hizi hapa. Hizi hapa mke wangu. Hii hapa hela yako matumizi sawa.
Sasa mume wangu shilingi 4,000 inatosha nini?
Kwa maisha sasa hivi mke wangu 4,000 ni nyingi. Kuna watu maisha magumu. Sasa hivi kama maisha yanachangisha kidogo. Yakishaka hivi tunaenda nayo, yakaa hivi tunaenda nayo. Sawa mke wangu.
Sawa. Lakini nilikuwa nahitaji kwenda saluni.
Sasa mke wangu, hela chakula tunacheki. Sasa wewe itakuwaje? Sasa acha nikwambie mke wangu. Mke wangu mimi nakupenda ulivyo natural. Ukiwa natural mke wangu unapendeza, unavutia. Acha watu wengine wanawake wengine wanajichubua, wanaweka minywele kama shetani. Yaani mke wangu hivyo ulivyo umependeza, ulivyo kipua chako mwenyewe kama kajoli.
Habari zenu kina kaka, poleni na kazi. Nauza chakula, kuna wali nyama, kuna ugali dagaa, pilau nyama, makange, ndizi nyama na wali na mboga mboga. Utakachokihitaji kinapatikana. Naombeni oda zenu.
Ndizi nyama shilingi ngapi?
Nyama ndizi, oh, 2000.
Mimi niletee wali nyama.
Kaka pale.
Ah, leo mimi sina hela.
Aya, sawa, hamna shida.
Na kuna mwenzetu mwingine yuko pale.
Ah, yupo kule.
Eh, yuko pale.
Sawa, haina shida. Kaka huko. Okay, sawa. Haina noma. Kaka mambo?
Jamani. Mambo.
Safi mzima.
Vipi?
Nauza chakula.
Una chakula gani chakula gani?
Ah, nina ugali dagaa, makange, biriani, ndizi nyama, ni vyote vipo.
Mimi nahitaji pilau nyama.
Okay, sawa.
Unaonekana ni mgeni hapa eh?
Ya, ni kweli mi ni mgeni, nimefungua juzi hapo.
Jina lako naitwa nani?
Naitwa Malaika.
Oh, Malaika. Ah, okay.
Aya, hamna shida. Pilau?
Nyama.
Aya, hamna shida. Sasa hivi
Aya. Ah. Huyu kweli malaika. Mungu ameamua kuniletea malaika. Mimi na tabia ya kuchoma hela za ufundi. Nachukua hela za matajiri, yani hela za spare, nachukua huku nakupa wewe zote. Nishazoea kuwa na madeni, hela za matajiri, hela za ufundi namaliza mwenyewe.
sikiza nikwambie, mimi najiheshimu sawa? Alafu sio kila mmantilia anayekuja hapa unadhani malaya. Wengine tumekuja kikazi, kutafuta hela. Umeelewa? Mimi hicho unachokitaka siwezi kukifanya.
Malaika, mimi sina maana hiyo. Labda unaelewa vibaya. Kama wewe tukiwa na furaha, unaishi maisha fulani vile. Kwani uishi maisha yake kila siku uwe na moto?
Unaelewa? Nimekuambia mimi kazi yangu ni moja tu. Nimeshakuletea chakula umeshiba. Unahitaji nini kingine zaidi? Mi siwezi kufanya.
Sikiliza malaika, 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 malaika. Haina haja ya kulumbana, ya kulumbana. Watu wanusikie. Jamani wewe malaika. Jamani.
Bwana, basi mi naondoka, tutaonana baadaye.
Mke wangu.
Abe,
Hii jizi yangu nyeusi naweka hapa iko wapi?
angalia hapo juu ya kabati niliiweka.
Oh. Nishaiona. Sasa mke wangu, kama nilivyokuambia, mimi nasafiri na kwenda Arusha.
Nitakaa siku 3 au siku 2. Nishaongea na Mangi hapo chini. Nitachukua mahitaji yako yote. Mimi nikirudi nitakuja kumalizia kila kitu.
Sawa mume wangu, safari njema. Lakini vipi kuhusu ile swala tuliongea asubuhi?
Swala Sauli.
Hem, niangalie mume wangu nilivyo, yaani kama chizi.
Sasa mke wangu, hapa nilipo sina hela mke wangu. Hela nitalipwa huko nitapomaliza kazi. Sasa mambo ya saluni, alafu mambo ya saluni haya hayana umuhimu sana katika maisha yako. Haya ni makru makru. Achana nao, hayana umuhimu wote. Sawa mke wangu? Umenielewa? Achana nao bwana, sio muhimu haya.
Mimi nakaaje hivi?
Baby, nataka unywe, unywe mpaka unywe. Mimi nataka unywe mpaka basi.
Sawa baby.
Wazazi wako hawajakosa kuita malaika. Umeumbika. Nimemaliza hela za huko. Na tutumie. Baby na hela.
Toa, toa zote.
Hizi hela. Hizi hela. Ila baby, nimetumwa tajiri mmoja anaitwa Asi Sound. Nikanunue Joint, nikanunue Tarodiendi, nikanunue Unispana, lakini baby zote hizi ni za kwako.
We.
Siku ya kwanza wana ushika wakaimba show jamani. Baada ya show zote za kwako. Sawa, mimi nikipenda nimependa. Pesa kama sio shida. Uzuri wote matajiri tumeweka. Yaani matajiri wote nimeweka kiganjani kwangu.
Hapo mkononi.
Yaani mimi ukiwa unaleta gari gereji kwangu ni lazima nikuroge. Yaani ukileta hela advance na kula lakini umetulia. Ukileta aina nyingine na kula lakini unaweza kufanya chochote. Kwa hiyo matajiri wangu wote, yani wote nimeweka mkononi.
Yaani baby, nimechelewa kujua kiukweli.
Yaani ungejua muda mpaka sasa hivi nilikuwa na gari yako. Sina kuwa tu na kuchukua tairi moja na huku naweka huku, tairi moja na huku na huku na kuundia gari yako.
Sawa baby, mi napenda sana mtu kama wewe. Yaani unajitoa tu, unatoa tu, unajitoa tu, unatoa tu, huoni hata huruma.
Baby, yani mimi ikiwa vitu kama hivi baby. Baby, mimi napiga show baby. Napiga show yani mguu mpaka kwenye gypsum.
Show kweli. Sasa show imekutana na show mwenyewe.
Yaani baby, nimetaka nikae na wewe siku 3. Pesa kisha tunatoa kwenye simu.
We. Hela zote zipo kwenye simu.
Zikiisha hizi ambazo zipo mfukoni tunatoa kwenye simu. Yaani nataka mimi naitaka tu rumba mapesa, rumba mapesa, rumba mapesa.
Lumba mapesa.
Jamani malaika umebarikiwa. Jamani.
Karibu baby.
Jamani, yaani natamani hivi ingeendelea milele, ningekuwa ajilia uloda wangu na ile zigo lako hili.
Karibu sana ndani.
Jamani, jamani, sio inakuwaje ukiwa una nguo dogo kama hao ndio yao. Hao ndio yao.
Tulia, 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 tulia.
Nipe yangu, nipe yangu.
Toka, njoo, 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 tulia.
Amenitumia, unataka kunipa hela yangu.
Njoo, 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 tulia. Tulia. Tulia, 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 wewe. Tulia, nitakuchukua mpaka na Cos Campus, sikia. Mpe lake, mpe lake, mpe lake, mpe lake, mpe lake.
Kanitumia, hajanipa hela yangu huyu. Ndio. Ndio.
Tulia, mpe lake, mpe lake.
Ndio.
Mpe lake.
Ndio.
Habegi, habegi, habegi.
Kanipa hela yangu.
Leta begi, leta begi, leta begi. Wewe. Nitakupeleka na Cos Camp. Tukamalizana na wewe. Mpe, kuwa. Utatumia kutoka kumpe lake. Unatumia hata kumpe lake.
Sijamgusa.
Mimi Ayusha ujue.
Zipo, zipo.
Tulia. Tulia, kimbia, kimbia, kimbia. Nakumaliza mimi kungoe meno. Kimbia, mbavu wewe.
Toka huko na usirudi tena, pumbafu wewe.
Hii ndio dawa ya watu wasiopenda kutulia na wake zao. Twende baby ndani tukamalizana nao.
Safi sana.